Shika simu zangu all the time. Unashika simu yangu, hata jana sijui imefichwa wapi kwa pillow, nimeitafuta nimeitafuta, nikamwambia hebu nipigie simu yangu ilie ndio nijue iko wapi. Nikupigie kwani wewe ni nani? Sikupigii, tafuta mwenyewe. Nimetafuta simu, kumbe hata ni amenifichia simu kwa pillow. Nimetafuta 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 nimetafuta, hebu ficha yake. Sasa utauliwa. Unaona?
Ah, Ash,
Yeah.
ile time yenye ulikuwa unasema kuna mtu alikuwa coached ama ume retract your story ama
Ah, hiyo nishatoa mapema. Like no guys, Wambui was beaten.
ilikuwa sikuwa nafika.
I am very sorry by the kutukana Steve, but Wambui was fucking beaten. Mi nimeonyeshwa mpaka hizo evidence. The place alipigiwa, kuna mpaka ma evidence.
Host chekesha.
Kuna mpaka video Bigi akichukua chupa akipiga Wambui kwa uso. Like you people, Wambui was fucking beaten. Mimi nili stand na Bigi nikifikiria it was a made up story juu unaona ameabuse Wambui mpaka Wambui anakuja anasema sikupigwa. So story ikanichanganya, nikaona maybe hakupigwa, alikuwa anaekelewa.
So Wambui alifile charges.
Yep.
Alifile.
Kwa hivyo pia hizo zitamwekelea uzito.
Alifile mpaka alifile mpaka mimi nimeulizwa, have you ever heard of has been this man involved or do you know like alishaipigana? Nikasema some weeks ago a girl reported that she was beaten by this guy, unajua, so wakaandika, si wataenda tu wakawaangalia, wataona, they will see everything. But Wambui was fucking beaten, but mimi sikujua manze na venye mpaka miguu zangu zikiingia kwa sufuria.
Akina venye ulirukia watu hiyo time.
Guy, mpaka na regret, mpaka sasa ndio nimesema kumbe Wambui alipigwa venye amenipiga, venye
Wazee walituokota.
Aliwaokotaji wote.
amenipiga venye amenipiga, nikapiga sema yani Wambui pia alipigwa.
Uliniokota. Do you know how long it took Pesh kunipigia simu aniambie, guys, Steve, mazee, si unichukue?
Nimepiga simu Mwambie it's urgent.
Saa hiyo ako kwa Starbucks na suitcase zako kama sita,
Nayo nilikuwa nimepaka mapema mapema.
hana mahali ya kwenda.
But nilienda tu kwa hotel. Si by the way nilikuwa nimelipa hoteli. Nimekaa guys, mi hoteli ya Bigi ni ameniambia, kwani umelipa hoteli? Kwani unashinda umelipa hoteli? Breakfast zangu zimekuwa zikienda huko kwa hoteli. Tunalala sijui 2 days, tunalala one day, tunaenda huku, tunalala huku. Akaniambia, ah, mi sitaki hoteli. Kwa nyumba yangu I have big house, I don't know what. Cancel hizi. Nikasema sita cancel hizo.
Big house, one bedroom.
Zikaenda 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 mpaka nikasema ah, wacha basi ni cancel hizo siku zenye zimebakia nika cancel. Wakanirudishia sijui hata sijui ni 80 $87 ku cancel. We, but acha niwaambie, Biggie needs help. I think he has child trauma. Mtu hujamkosea analipuka kama maze analipuka kwa nyumba. Like I feel like you cannot live. Nikiona mtu sasa anataka kudate Biggie, mimi nitakutumia $200 na niwaambie I wish you the best. Like we is a sick man. Like he needs to be admitted. Maze he need to be, huwezi lipuka hivyo bure. Ama ni kitu anatumia na ananificha chini ya maji.
Si ulisema mimi natumia maunga?
Nilisema I'm sorry.
Saa hiyo kumbuki.
Maze Steve ndiye amekuja kuniokoa.
Hata mimi nimekupatia maunga.
Steve alinipatia ibuprofen.
Pesh, Pesh, ulikuwa unarudi lini German?
Next year Wednesday.
Ah, okay. Una, utakaa mpaka next week Wednesday ama utacancel?
Guy.
Ah, wameniambia wataniharakisha hiyo nini kesi ndio nijue kama wataniita ndio nijue venye kunaenda, wataniharakisha hiyo kesi, wameniambia hivyo. Juu nimewambia mimi narudi Wednesday.
So uko na another week.
I still have another week.
Na sasa utakaa kwa hoteli ama kwa Steve?
Ah, ah, hiyo kukaa usitake kujua. I have so many friends. I can also stay in hotel. I can stay anywhere. Hapa niko na mabeste wengi. Wengine wananiambia kuja, kuja. Lakini watu mwingine alikuja Steve.
Wakusupport.
Mimi hata kuna mwingine amenitumia mpaka mahali naweza lala. Baada anaweza amefika.
Mm.
Kuna mtu amenitumia mpaka mahali naweza lala kabisa akanitumia, but sikutaka juu I feel like he's a stranger. Ni Charlene, I feel like I don't want to be
Ah, ah. Wacha nikupandikie.
Steve, mambo.
Poa.
Mbona
Aki hiyo hiyo filter kwako Steve, my God.
Steve, Steve, ambia Pesha akukome na hiyo filter.
I swear.
Guy, unajua hebu toa hii fucking filter ndio niwafungukie niwaambie.
Kanyaga yeye.
You know why I'm not trying to tell Pesh story, but I know the story. But she does not how she who ajui kuambia the story.
Yeah.
Me, I'm okay. Mimi ni
Kai amekuwekea mpaka lipstick.
Na mzungu, mzungu, mzungu.
Kwani nakaa kama ni albino? What the fuck?
Kesho mnakaa wazungu sasa. Weka natural, nyote ni wazuri.
Mi nakaa albino huku
Steve anachungulia kwa umbali.
Ziko hapa.
Kwa nini unakaa hivi na mimi nakaa hivi? What the fuck ni? Toa zote.
Inaitwa wangu aje? Ah, tutoe hapa.
Eh, mi ni natural.
Guys, tukae natural hivyo.
Eh.
Eh, mko poa hivyo.
Guys, tunakaa natural vibaya.
Hamkai vibaya.
Acha nipige shot, nifunguke ama niache?
Funguka client.
Uliza Steve.
Nifunguke.
Zingine story.
Kwani kuna stori zingine apart from zenye Pesha amesema?
Huyu hata nakuambia juu unaweza nifungulia chai.
Niambie.
Huyu unaweza nifungulia.
Sitafungua.
Eh, nani Steve, kuna mtu ameniambia Steve, kuna mtu ameniambia we Steve,
Itabidi nifungulie hii ni ngumu.
Yeah.
Steve, kuna mtu ameniambia ati Pesha, hata Pesha aki withdraw wewe unaweza kunini hiyo kesi. Ni kweli?
No, aki withdraw state yenyewe ina press charges.
Okay, let me tell you how let me tell you how first of all,
Mi siwezi kuwithdraw.
Mm.
if you do not live in the US, shut the fuck up.
Mm.
I'm sorry to say to you.
Mm-hmm.
Let me tell you how the law when it comes to domestic violence.
Huyo ni mimi nimeambiwa ni shut the fuck up.
Ni wewe kweli?
Sawa. When it comes to domestic violence,
My future husband ananikanyaga.
sasa unasikiza ama unataka kuongea?
Ah, pole, nimesikiza my baby.
When it comes to domestic violence, Pesh, sai unaweza piga nani emergency number useme, "Hey, tulikuwa tumelewa, I wanna withdraw the case." They'll be like, "Good for you. Okay, guess what?"
Nijikute nikufe.
No. Tuseme useme hivyo. Guess what? Is Biggie versus Washington State.
Yep.
Biggie did this in the wrong state. This is a women state. Washington State. Oh my fucking God. Biggie fucked up in the wrong state. Hata afadhali angekuwa Florida. Florida is not a women state. Is a Trump state. Acha nikwambie. Hii state. Hey, si utaona.
Na nimewambia
Hata aki withdraw.
You just wait and see. Mimi Biggie, I'm not fucking. Oui. Mtu anaongea na bibi yangu. Hebu ongea na watoto.
Mm? Na kwani kitabu yangu imeenda wapi?
Nyinyi wa up Diana munabo. Kwani Diana ni Diana hakuna request, akituma Pesha atampandisha ama tumpandishe.
Hajatuma request Diana.
But wacha nikwambie Sakena.
But guys, nimeonyesha like evidence iko, evidence iko.
Sakena, unaona huku kwetu, huku US kulikuanga na
Biggie was arrested seventh, and then muangalie sasa kwa Google, and then muangalie nimewekea evidence everything.
No, Pesh, we believe you. Hiyo kuna watu washa
No, hatukatai, but naambia watu huku US nani Sakena, ukipiga wanawake, kuna time wanawake walikuwa wanapigwa, alafu
Kitabu yangu ya domestic violence.
Mm.
wanaenda mabwana zao wanakuja wanawaconvince, "Oh baby, pole, withdraw kesi," alafu wanaenda nyumbani wanauawa, unaona?
Mm-hmm. Yeah.
So state ikafanya ikuwe ukipiga mwanamke hata umwingize box au withdraw kesi, state yenyewe ina press charges on your behalf. So Biggie ana bahati.
We mi niliulizwa, "Do you want to square it?" Nikasema, "I don't want." "Do you want like to leave it?" Nikasema, "No, let it like." And I will repeat this, kama Biggie angenitandika ningeitiia makarau. I will keep saying this. Biggie, nilikuwa nataka kuondoka place yenye yako, mi nijiendee kwa hoteli yangu nimuache juu yeye analipuka, sijui ako na shida gani, vitu kidogo amelipuka. Yeye akanitandika na hiyo stand ikavunjika, everything ikavunjika, so there was evidence. Wenye polisi walikuja waliona evidence. Yeye akajitetea akasema nilimzuia asitoke nje, which is not true. Vibaji zangu nilikuwa nishatoa nje, nilikuwa nishatoa, alafu akaning'olea wifi na mimi nikaambia polisi na waliona wakamuuliza, "So why did you remove the wifi?"
Juu alinitolea wifi ndio nisipigie anybody. Akaniambia nitakwama hapa nje.
Huku bila wifi bado unaweza piga 911.
Magda, nilikuwa nimeshtuka. Mimi hata nilikuwa nakaa hivi nashtuka, naona kama mtu ananikujia ananigonga. Like ile umepanic, unajua mtu like ameniweka into manza, nikasema. Akaniambia, "Pesh, wacha nikwambie, nitakupiga venye nataka, utakaa hapa nje kwa nyumba yangu, utaningoja, nitakuja time yenye nataka na mimi ndo nitafungua hii mlango and you'll do no shit." Nikasema, we, mimi siambi yangu hivyo, hata ungekuwa hujanipiga ni sawa, I will do no shit, lakini umenigusa, umenigonga hapa mpaka hapa panauma. Walikuja mpaka hao mama wanaita kwa nani hao wanamesha mpaka nimesha pressure.
By the way, naona by the way uko red hapo kwa mkono.
Alinigonga na hiyo kiki, unaona, alinigonga na hiyo kikitu. Waliangalia mikono zote wakaona yes, wakauliza, "Do you want to go to hospital?" Nikasema, wakaangalia wakasema juu I bleed, it's just ilikuwa ina burn, wakaniwekea ice, wakafanya everything, first aid, everything. Nikasema, "Ah, it's okay, wacha tu ni nini, nitaenda nikaange kaange." Wakaniambia, "We take you to safe home." Nikasema, "No, I have friends here." So nikaingia kwa gari ya polisi, wakanipeleka Starbucks. Huko Starbucks unaweza connect wifi, wakaniwekea sijui zip code, kauliza zip code ya huku, wakaniwekea, alafu nika connect wifi. Sasa nikaanza kuongea na watu, nikapigia Steve nikujie, nikaongea na mabeste wangu wengine hivyo. Ye Bigi hakuamini. Wacha niwaambie kitu kimoja. Bigi didn't believe that nilikuwa namwitia polisi. Hakujua nili make distance, akazunguka na gari yake like two times, akarudi hapo, akanipata kwa simu, akajua maybe naongea na nani, na mwenye ananikujia. Hakujua kama nilikuwa namwitia makarau. Sasa hiyo makarau akaniuliza, "How is the guy? How tall is he? When like amevaa t-shirt gani? Where is he?" Nikamwambia the first time alikuwa amechukua wifi na akakimbia, akaeka gas, akatoka, akaenda. So nikawaelezea before niwaambie, manze, before niwaambie ati is dressed white, akaniuliza trouser and the head, like which color of the hair? Nikasema is bald, amenyoa. Manze, kusema kitu, kusema hivyo tu, kusema hivyo, Bigi akaanza kureverse gari yake, akipull ndio aepe kabisa. Nikasikia chui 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 chui, zingine mbili mbele yake, chui chui chui, na mi niko kwa simu, kuna polisi, lakini wanakuja haraka.
Huko kuja haraka unawasikianga.
Nikawaambia Nikawaambia, "But I see the police already," like akaniambia, "You see his car is moving?" Nikasema, "Yes." Bigi wakati ana turn hivi ndio aeke hiyo speed, wengine wawili wamekuja mbele yake, zilikuja, nikasema, ni kama mtu ameua manze. Zilikuja nyingi, kidogo kidogo amewekwa side yake, kidogo kidogo ameshikwa pingu. Sasa mimi kapita tu ndio sijakapiga, alishika kapingu hivi, akaniangalia, akasema, "Huyu kumbe alikuja kunimaliza." Si kuja kumaliza, but you will not fucking beat me. You will not fuck beat me na uniambia ati you will do nothing. Mimi huwezi kunipiga na uniambia ati you will do nothing. Mimi like who? Na nikawaambia alinirecord, niliwaambia everything. Alichukua mpaka mi niliamka
Wait, alikurecord ukifanya nini?
Alichukua, mi nilikuwa nimedoze na sijui ni kama nilikuwa naotaota manze, nikaamka hivi nikapata Bigi ako na simu, manze amenirecord. Nikamwambia, niliambia mpaka na najua wataangalia mpaka simu zake.
Wait, what do you mean? Anakurecord aje? What do you mean amekurecord?
I don't take dares. Sija lazima nikwambie nilirekodiwa aje. Si usikie tu.
So ulikuwa umelala?
Si alikuwa amelala akamuinua nguo akamrekod.
Niliambia polisi, Yeye nilikuwa nakata kundu.
Ulikuwa na nguo ama hukuwa?
Kumbe yeye ametoa sijui kitu yake, so ananirecord.
Ametoa mjulu nje.
I don't want, like it's sad, like I don't want to explain this.
We?
So ananirecord, so mi nikajua maybe ana record aweke kwa, so mi nikashtuka nikasema, "What are you doing?" Akaniambia hata nani is very rude. Nikachukua pillow nikajifunika hivi ndio sura, kumbe hata yeye ashaweka sura. Nikamwambia, "Okay, delete it." Aka delete. Nikamwambia, "But si imebaki hapa." Akaniambia, sijui I am using sijui which phone, ukidelete umedelete. Mwanaume muongo manze, muongo. Nikajua okay, nikasema sasa hata huwezi mwambia atoe tena. Nikajua hii kitu ame record maybe ni ya kuni blackmail, aniambia ataweka wapi Telegram, unaona. Nikasema sana, mimi nikamwambia, "Wacha basi nichukue simu yako na mimi pia nikurekodi na uso yako nikae nayo." Akachukua simu yangu akatupa. So hata sikufungua kamera. Nikajua si huyu basi ni narcissist, ataniua. So hapo ndo akaniambia, "Pesh, fanya hivi, I'm not afraid to say, I am not afraid to say this story. I am not afraid. Akaniambia hapo ndio alikuwa anataka sasa kuniua. Ilikuwa Sunday. Akaniambia, "Okay, can you call huyu Stadi Nasianga, sijui anaitwa Dennis."
Dennis, your ex.
Nikamwambia Dennis saizi, Dennis ame move on, ako na maisha yake, ako kwa baby mama, wako Easter celebration. In German time mi nakwanga na two times, so najuanga time ya America saizi ni 4 am 27 hapa America. German time niko nayo. Nikamwambia Dennis ali move on, siwezi mcall saizi. Akaniambia, "Si leo utakipata pata, si leo nakuua. Today is your last time you are breathing." Maze Bigi aliniambia, "You are breathing your last breath today." Bigi akaenda kitchen, nikasema ataenda akachukua kisu manzi animalize. Venye anaenda kitchen na mimi nikashtuka, nikatoka kwa bed, nikamchungulia, hakukuja na anything, alikuja tu hivi. Nikasema okay. Akaniambia, "You have to call Melanie right now. You have to call your daughter."
Who's Melanie?
Dota yake.
Daughter Melanie, First daughter. She's 12 years. Melanie. Anasema, "You have to call Melanie right now." Nikamwambia Melanie, nikaangalia German time. Nikasema it's too late, watoto wangu wamelala. How will I even call Melanie? Akaniambia, "You have to call Melanie right now. Umwambie you are breathing the last breath. I am going to kill you." Nikamwambia, "Why do you want to kill me?" Akaniambia, "Because I don't want any man. I don't want any man to have you."
Ni mbaya.
It's all Ni mbaya, manze is a narcissist. Akaniambia, "I don't want any man to have you. I don't want any man to come near you." Nikasema we, imefika hapo. But wewe atapiga mademu wako wenye anakuanga na mademu wengi. Big ako so obsessed. Anapigana mademu wengi na mimi simquestion, unaona? Nikamwambia okay, we can leave Melanie. Melanie, my daughter, my kids are sleeping. It's very late. Akaniambia okay. Basi akaniambia, "Then call Dennis right now." Nikamwambia, nikaangalia hivi manze, ilibidi ni call Dennis. I can even show you the proof. Nilicall Dennis mpaka nikamwambia, akaniambia mwandikie "Hi Dennis." Nikaandika, I have a proof. Nikaandikia Dennis, hata siandikiangi, nikaandikia Dennis "Hi Dennis." Nikampigia Dennis, hakushika. Nikamwambia Dennis ako kwa baby mama, Dennis ako na maisha yake. Akaniambia, "Kama ucall Dennis, I am going to kill you." Hiyo time sikucall Dennis kwanza, nikakaa. Manze, Bigi alichukua pillow. Bigi alini
So alichukua pillow akakuweka hivi.
Akakusmadha.
Hivi.
It's not even a joke, manze. Aki mimi nililia.
Hey, Magda.
Bigi alichukua pillow, nikajua like I'm done. So nikasema okay, let me call him.
Alikuweka pillow kwa wapi?
Hapa kwa nini akanipress, nikamwambia okay, let me, kitu ilinisave ni venye nilicall Dennis and I have all those proofs. Nikamwambia okay basi, na hiyo kitu yote nimepatia, niambia police, everything is written. Nikamwambia okay basi, let me call him, no problem, I will call him in front of you, don't kill me. Akaniambia okay, do it. Mimi nikachukua simu nikadial, but Dennis hakuchukua juu hata amelala, ni late. Nikamwambia huyu mwanaume hata amesha move on, kila mtu kwa maisha yake, like I have nothing to do with him. Kama ningekuwa na something singekuja hata huku. Akaniambia hapo ndo aliniambia, "Wewe, mimi naweza nikakuua Pesh saizi na watoto wako hata watu kuona tena." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, "Because I fucking love you and I don't want any man, I don't want any man to be with you, only me."
Najua Magda, wajua kama si Muli kusema hiyo kitu, Pesh na Steve walikuwa wanaficha kama Pesh aliekwa pillow kwa uso na Big.
I have even fucking proof. Nikimuuliza kwa nini ulikuwa unataka kunipiga unaniua na pillow, like what did I do? Akaniambia, "You deserve it."
Akasema nini?
Nimeonyesha polisi everything.
Alikuwa ni mlevi?
And I am not, Bigi hangenipiga. I'll repeat this. Bigi angekuwa jela.
Alikuwa ni mlevi?
Wakati ananiweka pillow alikuwa amekunywa kunywa hizo mapombe zake anakunywa, but I don't care. Hata ukikunywa huwezi taka kuua mtu. Wale watu wangapi wanakunywa, tunalala tu na black unalala. Bigi alikuwa anakunywa ananiambia ya kuua.
Kwa hivyo umesema Aluoch alitimuliwa na mtoto. Aluoch alikuwa na mtoto akitimuliwa.
Huwa hata mimi hata sijui where is. Akaniambia, alafu akaniambia, "I have a watch here. You see, I have a watch here in my hand." Ikiambia a watch saizi auze gari yake, auze vyombo, akuje Seattle. Anakuja kesho juu she's very desperate. Sasa nikasema we
But guess who's gonna bail him out? Aluoch.
I want her to do it.
Just wait and see.
Mwenye atashinda Bigi.
If you not sanduku kama mwenye ataishi na Biggie, kama tutakuimbia ni hao hao, Mungu anichukue.
Aluoch haezi amini vitu umesema, ati amini ati umesema ati aliambiwa ko desperate.
I swear.
Magda, si tunaonaga Aluoch ako desperate.
Biggie haezi ishi hata na mbwa. Biggie haezi ishi hata na mbwa. Mwenye ataenda kuishi na Biggie, tutakuimbia ni hao hao, tuende tukakuzike. I have swear this.
Magda, si tunaonaga Aluoch tu ni desperate. Kwani si Pesha alipokanyaga huko Aluoch alikuwa atoki kwa live? Mm. Mimi hata nimesema Aluoch ni kama huwa anapigwa sana na Big na anavumilia tu.
But haezi amini.
For Pesh ni mtu wa tu kuja na kuenda na una Big anampiga. Je, Aluoch mwenye yeye ukana yeye
Kumbe Aluoch anaficha, kumbe Aluoch anaficha,
But Aluoch haezi sikia ati the fact that Biggie aliambia Pesh yeye ni
huku sikia Big
anajua Kenya anafanyiwa,
desperate.
alimwambia Pesh
anajua Kenya anafanyiwa, but anafichia Biggie. Manze, if you know, I know a lot of things, but anamfichia. Mi siwezi fichia mtu mwenye ananipiga. Mimi sikuwa hiyo post Biggie juu wako amenipiga, but saizi juu amenipiga, I will say it. Why will I come and pretend that hakunipiga na nimepigwa? I don't do such things. Alafu nanipiga na unaniambia you will do no shit. Tena nitarudi, nitaenda alafu nikuja nikupige tena na nitakupata hapa. Nikasema afadhali hata nitoe nguo na nipige nduru huko Amerika. Si nitasaidika. Mbona unipige mimi na unaniambia ati you will do nothing? Mimi mtoto wa Kikamba unipige na unaniambia you will do nothing. Mimi sichukuangi dares. Mbona alikuwa ameshikwa hivi na pingu ananiangalia hivi na jicho ya kumanina. Kapicha nako ndiko nimekosa. Saizi yako ndani, endeni mka Google.
Unajua hata ungempiga picha hakuna kenye polisi wangefanya. Unampiga kwani?
Hata
Mi ningekuwa hapa ningekuwa na
Ungekuwa unachukua recording kwanza tucheke.
ile umeshtuka basi, ile tu umeshtuka na ujinga, hata nilikuwa nimeshtuka. Lakini saizi endeni mka Google, nimeshamfungulia nini iko ready, ishaandikwa.
Kwa hivyo kuna mugshot yake mpya.
Seven. Yes.
alafu unajua Magda alikuwa anasemaje? I just paid my rent.
Tutatoa hizo akikuja
Ngoja ngoja, hebu niseme, hebu
Oh my
tutatoa.
niseme.
I did.
Let me say something. Let me nani Steve kidogo. It's all fun and games, but we still will need to find a way to mpeleke madawa because if anything needs
Who is we? Who the fuck is we?
Si wewe mpelekee.
si si pressure one
naye alipata mama akamweka akaanza kurudia huyu we kitaa wewe nawe
Si kuna social workers na kuna state.
au kuna
usituletee wewe ulipata msugar mami
Wewe usituletee sisi, like who gives a fuck
wewe koma koma
akakuweka ukaanza
about you?
koma
kurudia watu hapa mpaka
Huyu anajaribu
Wewe mpelekee
unafollow marafiki.
mimi
madawa huko, kwani sisi
wewe.
Hebu mute na wewe usituletee ni nini unaongea hapa?
tunajali? Kwa state kuna madaktari huko kwa jela.
Alifikiria mimi ni wambo.
Wewe umewekwa na
mnani mute kwa nini?
I can't believe umeunmute kutuambia hiyo ushuzi.
sugar mami hapo uko tu na nini mpaka una unfollow marafiki zako.
Kita is trying to sensitize this fucking shit.
Ebu kita umute. Alifikiria mimi ni wambo, ati
Kitaa mute.
Kita mute and shut up
No,
ananipiga,
over
but it's
alafu nikuje
there in the corner.
you need
kutetea ati niseme oh sijui nini, ati he didn't beat me, ati juu sijui
Ati tumpeleke madawa. Si kina nani?
ni
za kurudi huko, ati sasa nikuje nisai niseme nigeuke watu niseme sijapigwa, ati nirudi huko.
Akunywe orange juice.
Sijawahi pigwa na mwanaume mimi, sijawahi pigwa na mwanaume,
hey, mko na bad.
lakini Biggie ni mkubwa, akikupiga na hata huwezi mpiga back.
Wewe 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 sasa ino ndakupata mahali ni kublock. Najua ni mahali ndakupata huko kufia tunesha. Ndakukulisha block, endelea tu.
Hakuna mtu utakulisha block huko. Sisi we are anti-Biggie. Upigishe watu wa anti-Biggie campaign block kwangu. Biggie apambane na hali yake, si alipiga ule dem akulani.
No. Yeah, but at the end of the day,
Sasa wewe si ulikuanga huko mkicharazwa venye alipiga ule dem, mbona apige tena Pesh?
Kwanza ina
Huku America to tolerate nini violence, domestic violence.
nataka kuwa hiyo man.
Violence ni ya mtandao peke yake.
Yeah, anaweza kaa huko ndani but anaweza kuwa huko ndani kama wezi access hizo madawa.
Asikutishie sahu
Of all, ah, wewe, wewe, wewe.
Nani andishi? Kanyaga, kanyaga.
First of all,
No, I know. I know what you about to say.
we don't care.
hapo.
Sawa, we don't care. Pia mimi nameza madawa,
Za nini?
Ala.
niko na za ukimwi, high blood pressure, za
Hata nimemeza ibuprofen.
Constipation.
constipation, za kufanya blood pressure ipande. Mimi niko na madawa kadi sijui, I think there are about 17 of them.
Hata mimi nameza madawa.
Wewe usitupange bro.
Yeah. I know, I know, I got you.
The fact remains, bro.
I know.
Let me tell you, the fact remains.
Yeah.
If you think it's okay, and I'm gonna tell you this.
Hata
Hold on, let me tell you.
It's never okay. It's never okay. You know that.
Let me tell you.
You know I talked to you about that before I left.
Shut the fuck up upashwe wewe bro, nani kita.
If you think it's okay, let's okay, kita, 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 kita.
Eh, mi ndaweza okota huyu Steve asinipange. Yeah.
Let me tell you.
Mm.
Let's say you have a daughter. Let's Tuingie sasa.
Nigga, we've talked about that. We talked about that.
Kita, shut the fuck up upashwe.
Let's say you have a daughter, right? You have a daughter,
Magda, usinipange.
mtoto wako ako 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Shut the fuck up upangwe.
Would you want to meet her to meet with a guy like Biggie? Would you be okay with her meeting?
Oh no.
Kita, I'm asking you. Would you want your daughter, a 28-year-old, to meet your daughter? Ah, to meet Biggie. Kita, you have a daughter who is 28.
Si tumeongea history.
Kita, watoto wake wako kwa magoti bado.
No, nah, nigga, you know that.
Lakini kwa madawa, that's why we draw the line, cause anakunywa madawa.
Okay, wacha nikwambie about madawa.
But Steve, hold on, hold on, Pesh, Pesh, ngoja.
Ngoja, wakiinterrogate wanakuulizanga
Pesh, ngoja.
Kita unakuesha choyo.
are you on, ngoja, wanakuulizanga, are you on any medication? Do you take any, hizo vitu zote zinakwanga like maswali ziko hapo. Ukisema yes, una si aliingizwa kwa ndani ya nyumba, sasa madawa zake. Like
Wambosi ako na mimba. Ai.
Ah, Yesu Baba wa mbinguni.
na mimba akioye. So hizo mimba kama hizo, maana mimba kama hizo tafadhali utoboe na kisu hivi. Kumbe mimba ifanye kuruka. Pwa! We, mimi sijawahi toa mimba, lakini ikipata mimba kama hizo tafadhali hata nitoboe na kisu. Guy, hata nataka kununulia hata wenye wamezaa na yeye Oscar Award. Guy, we viumbe zingine unaleta huku mpaka unateseka. God forbid. Like we, hebu tuangalie watu tunazaa na wao manze. Guy, mimi mimba kama hiyo, ah, hiyo natoboa. Hiyo ni ile unatoboa kabisa, unaomba Mungu, unamwambia God forgive me, God forbid, but I cannot bring this thing on this world. Unatoa ikiwa na one week, una flash pu, inafanya wa.
Bigi ameweka huyo Wambo mimba kwani?
Ana mimba. Ajui yeye mwenyewe ajui.
Ametuambia ako na mimba.
Hapa bebe amefua tena.
Ai.
Too much information.
Kama venye alikuwa analala hapa. Hiyo ni mimba ai.
Ni mimba.
Yeah. No, no, no. Si chai. Ametuambia aje?
Amesema ni kama ako na mimba.
Why would you come and say Biggie iko na mimba?
Sema usiongee mambo ya mimba. Pesh kwa hivyo ako na mimba ko.
What the fuck? Mwenyewe hana mimba. What the? By the way, mimi naweza I swear to God nitafungulia live. You guys wait.
Achana
We?
Hebu tuchinje kuku.
zile za kienyeji.
Yeah. Ati Pesha ameambiwa Pesh kutoka Choke Germany kazi yake ilikuwa kuchemsha kuku kienyeji na mboga.
Maze, wacheza ni mama. Like mi kulia nishalia, so imeisha. Saizi I'm not crying, like I'm just laughing because siwezi nikalia the whole day. Kulia nimelia imeisha, like ile uko traumatized, umefanya vitu kama hizo huko una expect. Sasa hizi siwezi kushinda nikilia all the time. So hata zile ndo nilikuwa natumiwa hapa, sijui Pesh, Bigi peleka Pesh dinner, sijui tumevaa nguo, ananiambia dinner gani? Bigi hata na black ananiambia mimi naenda.
So mlikuwa mnapika tumbukiza ama?
Wachana na hiyo tumbukiza manzani nilivaa nikamwambia mimi hata kwetu mimi sinaendanga out, mimi sijazoea unani nimepiga kuku ya kienyeji mpaka na sweat. Ushaenda kwa bafu mpaka nikasema kwani huko hakuna AC? Si kitabu ndio hii nimepewa bidii ya domestic violence. Unaona? Wenye mimi nasema ilikuwa ni vako ndio hii nimepewa kabisa, Bigi ameshikwa anyway. So mi na sweat nimechemsha kuku za kienyeji. Alafu mi nimezoea like wazungu, mi mali nilikuwa nimeolewa, baba yake Melanie aje niambia bring me food. I swear sijai pakulia mwanaume food. Like wazungu wananikwanga wanajiekea food. They don't see their women like wakuserve ama like nini. I feel like our African Bigi kama mpakuli food, Bigi akuli. Bigi ni nayo we na ukielewa huku si unachoka. Na mi nikuwa napika na nakupakulia na venye napenda kukaa huku chini hivi ni ujipakulie. Sitalala njaa. Mi Bigi ananiambia ndio maana hata nikapika siku tatu nilipika sima mbichi. Ushaipika sima alafu ukaipakulia kwa sufuria. Utaki kuiweka. Sikuiweka kwa sahani, si unajua ukipika sima unaweka kwa sahani hivi boom. Nikapika sima nimechoka juu umenipikisha sima tangu nikuje nimepika sima nimechoka nakwambia.
Mulikula ugali bichi.
Ania nikule hiyo ugali na cabbage. Na alafu nimeacha kuna kuku kienyeji kwa friji itaozea huko.
Anyway, long story short, wait, watu wa Biggie.
Watu wa Bigi sana.
I think he's gonna need about $5,000.
If you support domestic violence, go and bail him.
Yes, so bail him out.
Let Biggie learn from guys.
Biggie should not, like, he should not beat women. Mnaweza kuwa na misunderstanding na kila mtu aende kivyake, but you don't have to take something upige a grown ass woman, upige mtu hivi ati unapiga 2026. Who beats out 2026? Ama alifikiria mimi nikinawambua akinipiga nitanyamazia nirudi, ama I think alini confuse Biggie, by the way.
Mimi hata Pesh, hiyo ya kukwambia upigie mtoto simu useme your last words, hiyo nayo imenishtua.
Ah, nayo sikupiga, singepigia Melanie. Melanie hatalala.
Ah, wacha nikwambie sasa.
Singepiga.
Wacha let me tell you the story.
Lakini sikupiga.
Yeah.
So let me tell you how fucked up it is. By the way, wacha nikwambie that's fucked up. Wacha nikwambie, don't leave alone dem jamaa kupiga dem.
Ah, hiyo ni fucked up.
Anakwambia leta simu yako. Anaenda anaangalia WhatsApp Melanin. Pum, pum, pum. Anamwambia
Atipigia msichana wako ama nikuue.
mupigie umwambie.